Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru sana Mungu Bwana majeshi kwa kunikumbusha hili, maana nilikuwa nimeeleza mambo mengi hadi nikapitiwa kuelezea mwisho wa kile ambacho alikuwa amenionyesha, mwisho wa huo mchezo ambao ulikuwa unachezwa hapo kati ya Mrusi na Ukraine. Sawa. Kwanza kitendo tu cha kuwa kwenye uwanja basketball tayari ni kwamba ni mchezo. Kama tunavyoona michezo huwa inapangwa, wewe utacheza na huyu, wewe utafanya na huyu. Sawa. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana ambayo tumeyaeleza na unaona kabisa mambo kama haya, kila unachokiona kina maana, kila unachokiona kina maana. Sawa. Uwanja tu peke yake una maana kwamba tukio hili ni la kupangwa. Umeelewa? Uwanja tu peke yake. Unajua kabisa kwenye uwanja wa mpira hamna timu inaweza kwenda kucheza mpira bila kupangwa. Sawa. Yaani tunapanga tukutane mimi na wewe. Amen. Nilikuwa nimesahau kuzungumzia mwisho wake. Mwisho wake. Najua watu wanajiuliza mwisho ni imeishaje? Tumesikiliza mwisho imeishaje, imekwendaje, mbona hatuelewi? Basi Mungu ametusaidia. Kwa mwenye maswali ya namna hiyo, mwenye maswali ya kujiuliza hivyo, basi majibu yapo, ya tu ni kwenye kupitiwa na kusahau sio dhambi, sawa? Kwa sababu kusahau ni dakika na kukumbuka ni dakika. Amen. Mwisho wa huu mchezo, mwisho wa jambo hili, amen, mwisho wake, sawa, wakati Ukraine anaonekana ameshakata tamaa ya kushindwa kuendelea, lakini anasubiri muda uishe, hawezi akakimbia uwanjani, sawa, nasubiri muda wa mchezo uishe. Kuna mtu alitokea akaingia katikati ya uwanja. Ni mtu mmoja tu aliingia katikati ya uwanja. Amen. Ameingia katikati ya uwanja huku anacheka, anatabasamu kwa kile ambacho Urusi amefanya, yani ule ushindi kutoka kwa Urusi. Sasa kuna mtu akawa ameingia pale huku akiwa anafurahi. Huyu mtu sio Yesu, sawa, kwa sababu hayuko hivyo. Ni mtu ambaye anaonekana ni mtu tu, sawa, ambaye aliingia pale, yeye hakuwa na shida ya kupigana, yeye aliingia tu pale kwa ana furaha kwa kile ambacho Urusi amekionyesha, sawa. Akasema huku anatabasamu, akasema bwana, inatosha, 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 sawa, haina haja ya kuendelea, inatosha. Na mtu huyu alikuwa ni Mwarabu, sawa, anaonekana na asili ya Kiarabu. Amen. Alikuwa kama anaongea Kiarabu hivi, japo Kiarabu mimi sikijui, lakini nilipata kuelewa alichokuwa nakizungumza kwamba bwana imetosha, bwana, imetosha, kana kwamba na yeye alikuwa anafurahia, sawa, umeona. Kwa hiyo kuna mtu ambaye yuko katika mataifa haya, katika mataifa ya huko, sijui ni Irani, sijui nani, wapo. Kuna mtu ambaye atakayezungumza, atakayeongea juu ya jambo hilo. Marekani ataongea, sijui nani ataongea, lakini kuna mtu ndo atakayeongea. Yaani si kwamba ameingia na kusimamisha mchezo, ameingia Na kusema bwana imetosha, bwana inatosha, inatosha, mchezo inatosha, inatosha. Sawa. Kwa kuna mtu ni Mwarabu mwenye asili ya Kiarabu atakayezungumza. Amen. Ndio atakayezungumza. Amen. Kwa hilo ambao nilisahau kulifikisha kwenu, yani hatima mwisho. Sawa. Ni mtu huyu ana asili ya Kiarabu lakini sio Yesu. Sawa? Tunaweza kusema labda ni Yesu alitokea hapo. Sio Yesu. Mtu ana asili ya Kiarabu, si Kiarabu, amesema kabisa imetosha, imetosha, imetosha. Sawa. Ndio nilikuwa nimepitiwa kulimalizia hilo, basi nimekuletea ili uweze kufahamu katika hilo. Amen. Mungu akubariki sana.